Sisi Dar es Salaam tuna mambo mengi, tunafaidika sana na hii mikopo ya World Bank, na mimi nampongeza Mama Samia, rais wetu, kwa kuheshimika na hivi vyombo na kukubalika. Kwa hiyo tunataka aendelee, aendelee. Hakuna ambaye hajui kwamba hii Dar es Salaam tumefaidi hela za World Bank. Tumefanya kwenye madaraja, madaraja tumekopa na tutaendelea kukopa kwa sababu bado tunahitaji kujenga miundombinu. Hizi flyover hizi zote ni hela hizo hizo. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu sisi ndio wanufaika wa kwanza wa faida ya hii mikopo ambayo tunaipata. Kwa mfano daraja la Jangwani naambiwa litachukua karibu bilioni 190. Nani atatoa hela hizo? Ni mikopo nafuu ya World Bank. Hata Marekani wanakopa hivyo hivyo, na sisi wadogo tunakopa kidogo, na naamini tutazirudisha hizi pesa. Na masoko, tuna masoko makubwa. Haya yote huwezi kujenga mwenyewe, lazima ufanye nini? Ukope. Pesa zetu tutaendelea kukusanya tozo, na nadhani tozo nyingi zinatoka Dar es Salaam, au si? Sisi ndio tunapeleka hela mikoani, na mapato makubwa yanapatikana Ilala kwa Mzee Zungu. Karibu 80% ya mapato ya Tanzania yanatoka Ilala. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam, Ilala sio Ilala peke yake, hata Watemeke wanakuja hapa, Wakinondoni wanakuja, wa Ubungo, lakini biashara iko centered hapa Ilala. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza Mama Samia kwa jinsi ambavyo amelishika hili jambo. Kazi. Mheshimiwa Magufuli alithubutu kufanya mambo makubwa. Moja ni hii reli ambayo alikopea fedha mpaka Makutupora. Kutoka Makutupora jana mama amempa mkandarasi, inakwenda mpaka Tabora. Hapo vipi jamani? Na hela hiyo imepatikana, na la kumshukuru Mungu ni kwamba amepewa contractor yule yule